Ukiwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema Taifa, kijana anaitwa Ludovick Joseph alikurekodi ukiwa unazungumza mpango wa kumteka mhariri mtendaji wa Mwananchi Dennis Msacky, atekwe, adhuriwe, atupwe. Hicho ndo chanzo cha wewe kushtakiwa kwa ugaidi.
Serikali ilikosa ushahidi wa kutestify kwamba mimi nilifanya hiyo mipango, na jaji wa mahakama kuu akawa ameona hakuna ugaidi wowote hapa, na akaelekeza kwamba hiyo kesi ni ya kawaida ya kwenda kusikilizwa na mahakama za chini. Kwa hiyo ikapelekwa huko chini, mimi nikapewa dhamana nikatoka, na baadaye serikali ika withdraw. Ilikosa kesi ya kujisimamia.
Lakini ulionekana kwenye video wewe ukiwa unasema Msacky atekwe.
Hapana, nafikiri iangalie upya hiyo video yako. Uistudy vizuri na hata namna ya mazungumzo yangu.
Yule alikuwa anaonekana ni wewe kwenye ile video.
Kwenye video ni mimi, lakini maneno kwamba twende tukamteke. Hayo maneno nafikiri na jinsi ambavyo mahakama ilisikiliza ushahidi kutoka kwa wenzetu walikuwa wananishtaki.
Ulisema nini hasa kwenye ile video?
Na wale wenzangu wakaona kwamba hakuna kesi ya kujibu. Mimi nafikiri tulisimamia hilo katika misingi ya kesi hiyo. Tusimamie misingi ya kesi ilivyosimama na maamuzi yalivyochukuliwa kwamba wakati hana kesi ya kujibu, tukipataka ushahidi unaojitosheleza huko mbele ya safari, tunaweza tukamfikisha tena mahakamani.
One on One with Charles William.